Naam, barabara kabisa mtazamaji, natumai ubuheri wa afya, buheri wa rai popote ulipo. Karibu, ni muda mwingine tena, mwaka unaanza, kikiwa ni kipindi chetu cha kwanza kabisa katika mwaka huu 2017. Na kupa mwaliko, karibu jumuika nami katika kipindi Kimasomaso, kipindi ukienzicho, kipindi kinachoweka wazi, kinachoweka bayana masala, mada, mambo yanayoikumba jamii yetu. Wewe pale nyumbani, mwenzako, jirani yako, tunayaweka wazi, tunayachanganua na kuyababadua hapa katika Kimasomaso. Jina langu Lofty Matambo, niko nawe kwa saa nzima kutoka thenashara hadi saa 1. Usiondoke, usibanduke, manake katika muda usio mrefu utakuwa unajua leo kunani katika jungu la Kimasomaso. Mtazamaji, mbali na alama A katika mtihani wa KCSE mwaka jana kupungua kutoka 2600 hadi 141 mwaka huu, kilichobainika bayana ni kung'aa kwa wanafunzi wa kike zaidi kuliko wenzao wa kiume. Kwa mfano, kati ya wanafunzi 20 bora katika mtihani huo, wanne pekee walikuwa wavulana. Je, wavulana wamekuwa wakitudanganya na hivyo basi kusababisha kwamba wanasambaza hayo maovu hata katika jamii, hayo maadili ambayo hafai ya udanganyifu. Mtazamaji, haya yanashuhudiwa huku wanasaikolojia wakihoji kuwa unyenyekevu miongoni mwa wanawake umewafanya kuwa watiifu, kuwa na hofu na hivyo kudumisha maadili, si shuleni tu, bali pia kazini na hata katika ndoa. Mtazamaji, sijui kama walikubali hilo, ndo maana hii leo twajadili jinsia na maadili. Katika mitandao ya kijamii tumekuuliza kwenye Twitter, je, unadhani maadili miongoni mwa wanaume yamedorora zaidi kuliko yale ya wanawake? Je, unadhani maadili miongoni mwa wanaume yamedorora zaidi kuliko yale ya wanawake? Sema nasi katika Twitter @LoftyMatambo, @KTN News, @BrandDanMgere. Itakuwa vyema zaidi ukiweza tumbukiza ujumbe kwa 22155, 22155. Utakuwa ni ujumbe bure kabisa bila malipo. Vile vile kuna nambari za simu, zungumza nasi. Kwa mengi angalia vidokezo ujue kunani katika Kimasomaso. Shule za wasichana za wapikwa wavulana pakubwa. Je, wavulana wamekuwa wakitegemea wizi wa mitihani kwa misingi ya kupotoka kwa maadili?
Wanaume wanapenda kutumia shortcut sana, ndio maanake hata mtihani this time round Matiang'i alijaribu sana, ndio maanake wasichana wamepita.
Hii leo twajadili jinsia na maadili. Wakenya wakitoa maoni yao kuhusu iwapo wanaume wamepotoka kimaadili zaidi kuliko wanawake katika jamii.
Ametuua kabisa, aliua shule mzima, hata sio mimi peke yangu, aliua shule mzima.
Na katika kimbwanga cha wiki, wanafunzi wazidi kukejeliwa kwa kurambishwa kokoto na Waziri Matiang'i mtihanini. Kunani? Naam, karibu tena mtazamaji, utarambishwa kokoto katika kimbwanga mwishoni mwa kipindi. Katika hotuba yake, Waziri wa Elimu Daktari Fred Matiang'i alisikika akiwapongeza mabinti na shule za wasichana kwa ujumla kwa kile kilichoonekana katika matokeo ya mwaka huu kama kupepea kwa wanafunzi wa kike zaidi kuliko wenzao wa kiume. Wanahoji kuwa huenda udanganyifu mtihanini ulikuwa ukitekelezwa na wavulana, na hivyo basi mtego wa Matiang'i haukuwa na budi kuwanasa hao zaidi kuliko wa kike. Tazama.
There was no cheating, there was no monkey business. We have a clear, clean result, and it can now show you where we are as a country and where we should go. This year, you can see a consistent growth and a consistent improvement in their performance. Alliance Girls High School, for example, which has remained consistent in the number of High scores that they are posted. And you can tell from the analysis that they have always maintained credible results and credible performance. Kenya High School, for example, where you can see if last year they posted 20 A's, they are posting 21 A's this year. And you can see clearly it's a consistent improvement. Some private schools posted 212 A's last year, and this year they cannot manage 20. Because we have had several challenges in terms of our managing of educational data, we are now going to insist that we cease using index numbers. We have been directed now that with effect from 2017, the President has directed us to ensure that every child in school in Kenya is given a student registration number that they will carry throughout their life in the education system.
Na mtazamaji, na kwa taarifa hiyo ama usemi wake Fred Matiang'i akiwapongeza watoto wa kike na kupongeza kwamba hakukuwa na udanganyifu, ndipo tunapata guu katika mjadala wetu leo tukiwa tunajadili jinsia na maadili. Na jumuika na wageni wangu hapa, karibuni sana. Huyu anaitwa Amos Kabura ama ni Kafura?
Kaburu.
Kaburu.
Naam.
Amos Kaburu, lakini nasikia B huwa ni F.
Inategemea na maeneo mbalimbali. Kwetu ni B.
Karibu sana Amos Kaburu.
Asante sana Lofty.
Huyu ni mtafiti na vile vile mratibu katika shirika la Twaweza East Africa. Vile vile ni mwanaelimu huyo kwa kipindi cha zaidi ya miaka 14, ako na tajriba nzuri sana. Atakuwa hapa tukijadili masuala ya kutoa maadili kutoka shuleni kuyaleta katika jamii. Na pia tuko na Dan Mgera, mshauri na saa mwanasaikolojia wa kituo cha Ulumbi cha The African Center for Public Speaking. Alafu vile vile kiti kile usikione kitupu kinaye Josephine Mung'are ambaye ndiye mwenyekiti wa FIDA. Atakuwa hapa, atakuwa anatuelezea namna gani kuwapiga jeki watoto wa kike kumewawezesha vile vile kuchangamka zaidi, si masomoni bali kwa ujumla katika jamii. Katika muda usio mrefu atakuwa anajiunga nasi. Naam, moja kwa moja tukianza na Amos.
Naam.
Unaonaje kati ya wanawake na wanaume katika jamii, maadili yamedorora wapi katika jinsia hizi mbili?
Asante sana Lofty. Ni kweli kwamba swala la maadili ni swala gumu sana kulizungumzia, na hivi majuzi katika shirika moja ambalo tunafanya nalo kazi kwa karibu sana, shirika la Women Education Researchers of Kenya, tumefanya utafiti wa swala kuhusiana na maadili na elimu, na ukweli ni kwamba swala la maadili lazima nikaweze kuangaliwa kwa njia tofauti kidogo. Lakini nafikiri kwamba hakuna kile ambacho tunacho kwa sasa ni mielekeo pamoja na zile opinions ambazo watu wanazitolea kwamba labda wanaume ndio wanaongoza sana katika swala la uozo wa kijamii. Lakini sidhani kama kuna utafiti ambao umeweza kufanya kwa njia ya kisayansi kabisa ili kuweza kuthibitisha kwamba ni jinsia ipi ambayo ina matatizo sana au changamoto. Kwa hivyo tuna zile tunasema symptoms, ishara ya hapa na pale katika masuala mbalimbali ambayo yanaweza kudhihirisha uozo katika masuala ya maadili. Labda tukitumia mfano kama huu wa matokeo, hatuwezi kuwa na uhakika kama iwapo kweli ni swala la maadili ndilo liloweza kuchangia. Swala kama vile ukahaba ni swala ambalo limeenea sana, lakini utaona kwamba ili kukosekana kuwepo na swala la maadili lazima wawe pia ni wanawake pamoja na wanaume, manake haya ni masuala ya mahusiano ambayo yanaonekana katika jamii.
Wasemaje Dan?
Mimi ninavyoangalia mtazamo wangu, haswa tukiangalia kulingana na matokeo ya mitihani, nitasema kwamba kwa kiwango fulani vijana wa kiume wamewekwa katika ile kiwango, ama tukitumia lugha mkopo ni kwamba they are fragile kuingia katika maadili yasiyostahili kwa sababu ya malengo ama ile expectation kwa lugha mkopo ambayo wamewekewa wao katika jamii.
Wanaume wanatarajiwa wafanye mambo mazito kuliko wanawake.
Wanaume wanatarajiwa wafanye mambo mazito kabisa Kijana wa kiume tayari anaambiwa mwanamke asikushinde kutoka akiwa mdogo, usilie, kaa ngangari, kaa ngumu. Sasa yule kijana anakwenda pale shuleni, na ikiwa kuna fursa ya yeye kupata nafasi ya kumfanya awe bora zaidi na aonekane mzuri kwa baba yake na mama yake na kwa jamii kwa jumla, atafanya.
Naam.
Na ndio maana unaona kwamba kwa kiwango, kwa mtazamo wangu naangalia naona kwa nini kati ya wanafunzi 20, 16 ni wasichana, ili hali miaka hiyo mengine wanaume walikuwa wakiongoza sana.
Ndio walikuwa wanakuwa wale 16.
Shule za wanaume zilikuwa zinapata nyingi sana.
Na naona Amos kidogo Mati anampita pita, nataka kujibu, lakini wacha tumkaribishe Josephine. Josephine, karibu jiunge nasi, wacha tumkaribishe uweze kuchangia manake Dan, karibu ukanyage mtu mguu hapa. Karibu sana Josephine katika show. Huyu ni yule mgeni nimekuahidi kwamba yuingia kiti chake kile, mwenyekiti wa FIDA. Mada ni maadili na jinsia. Je, ni kweli kwamba wanaume ama watoto wa kiume ndio wanaambiwa mkienda popote mkaongoze mwapiku wanawake ama watoto wa kike?
Nataka kutofautiana kidogo na ndugu Dan hapa. Mimi naona watoto vile tunawalea siku hizi wanapata haki sawa. Ni tuseme mwaka huu wasichana walibahatika wakakuwa wengi ndio walifuzu.
Kwa hivyo ni bahati tu ile.
Ni bahati tu. Na vile ilikuwa hapo zamani, mtoto wa kiume alikuwa anapewa kipaumbele na mtoto wa kike alikuwa anaambiwa utaolewa, utaondoka. Kwa hivyo wazazi hawakuwa wanaweka bidii sawa ama kuwalea sawa, kuwapatia opportunities the same. Zamani mtoto wa kijana, boy child, alikuwa ndio mnaona kama ndio tegemeo la mzazi. Ndio alikuwa atabaki kwa boma, msichana ataolewa aende. Lakini vile watu wameanza kugeuka na kuona msichana akielimishwa kuna faida hata kwa ile jamii amezaliwa, ndio naona pia wasichana walikuja wakaanza kupatiwa the same opportunities kama boys. Lakini nafikiria kwa wakati huu boy child, girl child opportunity ni sawa.
Ni sawa.
Mbali na hiyo, unajua kusema tu opportunity sawa, Lofty, ule ni mtazamo tu wa kiserikali, pengine ile mitazamo ambayo imewekwa, policies ambazo zimewekwa, na ni kweli kwa kiwango fulani, lakini ile hali wanaume wakikaa peke yao kando. Mpaka leo katika jamii unaona wanaume wanakwenda kuangalia boli peke yao, wana vikundi vikundi vyao wanavyokaa na kusemezana mambo yao wenyewe, wanatiana mori katika masuala fulani fulani. Kwa hivyo ile kasumba ya mtoto wa kiume kuhakikisha kwamba yeye yuko mbele na yeye ni dume, ile kasumba bado iko na ndio inamtatiza.
Bado ipo.
Kwa nini hata bungeni uliona ile sheria ilipokuwa inataka kupitishwa ya wanawake, wabunge wanaume walikataa? Kwa hivyo bado ile kasumba iko ndani ya mwanamume.
Lakini Dan, kusema kwamba mwanaume anatamani kwamba aendelee kuongoza ndo kuwe na utovu wa nidhamu miongoni mwao ni kigezo tosha?
Hiyo sio kigezo tosha, lakini tunaangalia hivi sasa mtazamo, kwa nini katika matokeo ya mitihani tunaona imetokea hivyo. Alafu tunakuja katika jamii, Lofty, twende hata katika visa vya ufisadi serikalini. Wanawake ni wangapi wanaotajwa na visa vya ufisadi? Wanaume ni wangapi? Utapata viwango vya wanaume bado ni vingi tu. Unaona? Katika hali ya ile pressure ya kimaisha alionayo mwanaume ataka afanye kila njia, apitie njia za mkato, apawe na majumba, awe na magari.
Awe na majumba, awe na magari.
Unaona? Na ile inamfanya yeye kuingia katika dhana isiyostahili na maisha yasiyostahili ambayo si ya halali.
Amos, hivi vitu vyaanza shuleni, nyinyi ndo wadau wa elimu.
Naam. Ni kwa kiasi kikubwa ningependa kukubaliana na Dan. Mwaka jana shule ambazo zilihusika katika utovu wa nidhamu kupelekea katika shule ambazo zilikumbwa na matatizo ya strikes nyingi sana zilikuwa shule za wavulana, hazikuwemo shule za wasichana. Lakini ni kwamba kweli wale ambao wako shuleni wanakumbana na changamoto nyingi sana, hasa kabisa katika kuwatunza wale watoto wa kivulana. Na nafikiri swala hili tumeweza kulizungumzia katika platforms mbalimbali sana kwamba kuinuka kwa mwanamke kuanzia ule mfumo kama ni feminism au equality movement, nafikiri kumewaweka wanaume katika changamoto moja kwamba ni kwa jinsi vipi watachukulia haya mabadiliko ambayo yapo, maanake haya ni mabadiliko ambayo yapo. Na tunapoketi kama sisi wanaume watatu tulio hapa na kuna mmoja wetu hapa ambaye ni wa kike, tujaribu kuulizana hivi, wosia upi ambao ulipokea kutoka kwa babako Alipokuwa kuacha uingie katika ulimwengu. Pamoja nami hapa na tukimuuliza hapa Dan namna hivyo, utapata kwamba wengi wa wanaume ambao tunao kwa sasa hawakuweza kukuzwa katika njia ambayo itawaandaa kujua kwamba kuna mabadiliko katika jamii na hivi ndivyo tutakavyokuwa tukiishi. Kwa mfano, miaka michache iliyopita ilikuwa vigumu sana kumpata mvulana wa miaka michache akiwa amewekwa na mwanamke akilishwa. Lakini kwa sasa tunapozungumza, idadi ya wanaume katika jiji hili ambao wanalishwa na wake, hawataki kufanya kazi,
Kinyumba.
Anataka aketi tu pale alishwe.
anataka aketi tu pale alishwe.
Hayo pia ni maadili kudorora.
Na kabisa ni maadili kudorora.
Ndio.
Manake ukweli ni kwamba katika jamii niliyokuzwa mimi tulifunzwa kwamba wanawake wanastahili kutunzwa. Na kule kutunzwa hakukumaanisha kwamba kumkandamiza mwanamke, bali kulijua kwamba ujue kwamba una majukumu wewe kama mwanamume, utachukua hatua ya kujua kwamba jamii yako itaishi kwa njia gani. Na ndiposa katika jamii ninayotoka mimi, tulipokuwa tukipashwa tohara, mlikuwa mkienda kuishi msituni kwa kipindi cha mwezi mzima. Mnapoishi kule misituni, kuna mambo mengi sana ambaye kule mlikuwa mkifundishwa. Hivi ndivyo utakaposhughulikia jamii yako, jamii yako isiwahi kulala njaa. Na ndiposa hata kuna mambo mengi sana hayapo kabisa.
Kwa hivyo hayo mambo hakuna tena siku hizi.
Hata katika jamii yangu mimi kulikuwepo na swala la urithi wa wanawake.
Shida imeanzia pale. Naam.
Na mtu ambaye aliruhusiwa kurithi mjane ni mwanamume ambaye alistahili kudhihirisha kwamba ameweza kuitunza familia yake kwanza.
Naam.
Kwa hivyo iwapo hungeweza kutunza ile familia yako, usingepewa fursa ya kwenda kurithi, manake utapeleka ule utepetevu wako na shida kule kwingine kwa yule jamaa ambaye tayari kashafiwa.
Ya kurithi mke. Na shida, tatizo.
Kwa hivyo kwa sasa kuna changamoto kwamba wanaume tulionao si wanaume tena, bali wamekuwa ndio nasema kwamba ni magumegume tu, kwamba uume upo
Naam.
Na ndio rahisi sasa.
lakini sifa na sera ya mwanaume haipo tena kwenye wale
Kidogo.
Na ndio rahisi
wanaume tulionao.
Wacha nimlete Jose
sasa, ndio maana unaona ni rahisi sasa kutumia njia za mkato kuhakikisha kwamba wanabakia pale kidedea.
Naam.
No.
Hao wanaume. Josephine.
Mimi naona ile shida iko ni vile tunashikilia, kama vile mwenzangu hapa anasema, hapo mbeleni kulikuwa mafunzo ilikuwa inapewa vijana wakifika wakihitimu umri fulani.
Naam.
Ile imefanyika kwa wakati huu, wacha niseme kwa kimombo, we have refused to change with times. Ingekuwa vizuri kama society inaweza kuaccept sasa education inatuweka sawa, si ndio? Tunakaa kwa darasa moja, tunasoma the same syllabus, tunafanya mtihani the same. Kwa hivyo ingekuwa vizuri tukilea watoto wetu wa kiume tuwaeleze, mtakuwa na madada zenu, mtakuwa sasa, sio kama zamani. Sababu zamani kijana alikuwa anarithi boma ya mamake, I mean ya babake, anapata shamba, anaambiwa sasa kaenda kalete mke kamtunze. Sasa watatoka kwa nyumba, wataenda waishi town, wanunue nyumba pamoja na wataenda kazini, kila mtu ako na ajira na ako na mshahara. Ndio tumekataa kubadilisha hiyo, mnaita miadili, maadili, those customs.
Maadili.
We need to tell our children the opportunities are changing. We want to carry them vile sisi tulibebwa.
Na labda Josephine, na hoja nzuri sana. Mmekuwa mkitetea sana wanawake na labda mmejionea visa vingi, wanateswa, wanapokonywa mali wajane, wanafukuzwa na bwana zao. Eza kwa haya matatizo ndio yamewafanya labda wawe na bidii zaidi maishani kwamba waweze kuja kujikomboa kutokana ile minyororo katika mabano ya wanaume.
Vile amesema hapo mbeleni, wanawake kama wewe umekuwa mjane ulikuwa unaridhiwa. Siku hizi hiyo kitu hakuna.
Hakuna
Hakuna. Kwa hivyo sasa imekuwa ni sisi kama sasa wamama wa FIDA tunatumia sheria kuwatetea wamama, sababu tumeona jamii fulani hizo maadili zao, mwanamke akifiliwa akikataa kuridhiwa, inherited, anafukuzwa. Akifukuzwa ataenda wapi na ako na watoto na labda kwao mahali ametoka hakuna mtu anaweza msaidia. Ndio hizi tuseme hii, kama tuseme hii chama yetu kwa miaka 30 ile imepita, tumekuwa tukifanya kesi zile za kurudisha wamama kwa maboma zao kwa kufanya waweze pia kurithi mali. Na vile unajua katiba, Bwana Lofty, ilibadilishwa juzi. Sasa mimi kama mtoto wa kike naweza rithi babangu, naweza pewa mali mahali nimezaliwa.
mali
Hiyo ni sheria mpya. Kwa hivyo sisi tumefanya kazi kama kuzileta hizo haki za wamama hapa mbele ziwe sawa na za wanaume, sababu tunasema haki za wanawake ni haki za kibinadamu.
Lakini inasemekana katika huku kuwatafutia haki mmewatunza zaidi sasa mpaka mtoto wa kiume ndo hivi maadili yanapotoka.
Sifikiri ni hivyo. Ukifanya analysis, tuseme ufanye Utafiti, utakuta bado mama ako chini, bado haki zake hazijafika kiwango sawa na cha mwanaume. Sana sana huko nyumbani, sio hapa town.
Hapa mjini.
Ukiangalia jamii mingi, ukiona kwa jamii ya Kimasai, jamii ya tuseme wa Meru, wa Samburu, wa Kuria, utakuta mtoto wa msichana ama mama mahali ameolewa, hizo haki hakuna hata mpaka saa hii.
Samburu,
Ukienda sasa tuseme Masai land kuna ile tunaita community land, mama hawezi kuandikishwa jina kwa hiyo community land. Akiwa mjane anabaki na watoto wake, kama hana mtoto wa kiume hataandikishwa kabisa. Unaelewa? Kwa hivyo bado hatujafikia hiyo kiwango.
Naam.
Bado mwanamke anafinywa. Tuseme ndio, kazi yetu imesaidia kidogo kulete usawa sehemu zingine, kwa tuseme sasa kielimu, unakuta serikali imeweka sheria inasema usipopeleka watoto shule utashikwa na utashtakiwa kama mzazi.
Usawa.
Ndio unaona na hii free primary education imesaidia kwa sababu wasichana wengi wanasoma mpaka wanafika darasa la 8.
Naam.
Lakini ikikuja ni kulipa fees, mpaka leo kuna jamii kama uko na watoto wawili, mtoto wa kike na mtoto wa kiume, utaona wanachagua kijana, watasema huyu ndio atatulinda tukiwa wazee, huyu ndio atabaki.
Yes. Na labda hiyo ndio inamfanya mwanamke atie bidii zaidi, kwa maana anaona anateswa, anataka kujitoa katika yale mateso.
Kabisa. Hata nilikuwa nataka kusema hivyo. Kuna swala fulani tunaloangalia katika saikolojia kwamba mtu anapofinyiliwa, anapokuwa katika mazingira ya tabu ama anapoangalia maisha yake ya mbeleni vile atakavyokuwa, na aone kitu kitakachoniokoa ni mimi nitie bidii katika masomo, nije nipate kazi, hata kama nitaolewa niwe nina pesa zangu mwenyewe. Maanake pengine ameona pale nyumbani baba yake anavyomfanyia mamake.
Naam. Mamake
Kabisa.
Unaona? Sasa watoto wa kike wakienda shuleni wana dhamira moja. Lengo langu ni kusoma na kuweza kupita nijikomboe kutoka kwa tabu.
Nijikomboe.
Ile hali mtoto wa kiume akaenda pale kwa sababu ya ile dhana ambayo iko sasa. Maanake wanaume wengi Lofty ukikutana nao ukiwauliza kwa nini mtoto wa kike anaendelea zaidi, wanaume wengi wanasema oh, mashirika ni mengi, oh, mashirika, oh, lakini baba wako wapi?
Amewezeshwa, mashirika ni mengi, NGOs.
Leo hii waweza kwenda kwa nyumba Lofty wiki nzima, mwanamume anafika nyumbani zaidi ya saa 6 na yuko na vijana wake wa kiume pale. Hakuna siku anaketi nao chini na kuweza kuwafunza jinsi ya maadili.
Naam. Naam.
Anawaonesha, anajua watoto wanasoma kulingana na wewe mwenyewe. Wanakuona, wanaona hivi ndio mwanamume anatakana awe, asirudi nyumbani mapema.
Naam. Wacha nikukanyagia hapo hapo Dan, tuchukue break kidogo, tumeze mate. Tukirudi tutakuwa tunaangalia zaidi ni namna gani wanawake wanasonga mbele na kuacha majamaa nyuma, haswa kimaadili. Usicheze mbali.